There's a Chinese crypto queen who was arrested in UK, yeah?
Yes.
Yeah, she was caught sleeping. Nile unambonga one day you sleep.
Huu madha jo, kwa watu wajui story yake jo, huu madha alikuwa ameiba. By time alishikwa, they recovered 61,000 bitcoins. That's worth ni $6.37 billion.
One Bitcoin sahi ni how much?
Around over 100,000.
One.
Inasemekana, yes.
Bob moja.
Inasemekana, is it in 10 years ama in 20 years, bitcoin zitakuwa worth like $1 million. One bitcoin will be worth like $1 million.
One.
Yes. I won't lie to you, mi Kenya ni vile sijuagi.
Si tulikuwa wapi? Si tulikuwa wapi back?
Zi, unajua it's never too late, eh? Unajua uzuri wa bitcoin ni it's going nowhere, and more of them cannot be printed. So I've been thinking about it. Mi kuna time nilikuwa nimefikiria juu yake, hata nakuwa nikiambia wife that hii kitu kila mtu anafaa kudo ni you take like 100,000 shillings, alafu naiweka kwa bitcoin, nasema ikipotea imepotea, but isipopotea naweza achia mjukuu. Nacheki juu kama in 10 years time inaweza end up ikiwa $1 million. That means itakuwa imegrow value by 10 times, sindio? Alafu in maybe 20 years time itakuwa imegrow value maybe by 15 times or even inaweza kuwa not even 15 but maybe 50 times. Alafu nzabaki umeachia mjukuu, unajua. Yeah, at least wache nini.
Sahii ukiwa na 100,000 una buy
100,000 Kenyan shillings, you're getting, cause if it's $100,000, that means that one bitcoin is like 10 million shillings, yes, ama 13 million shillings.
some sense ama
So ukiwa na 100,000, you're getting 0.00, yani ni kadogo kabisa. Yeah, but ako kadogo ni better than nothing, ni better than nothing.
what the risk?
It's better than just having the money alafu ukiweka na ile like you're ready to lose it, then you're good, 'cause inaweza drop ikuja ifikia hata $20,000. So hii time ya $20,000, tuseme kidrop tena, which I doubt that will ever happen, kidrop tena unaongeza, kienda iende. Understand? You just assume that I, yeah.